Shuhudia afisa habari wa klabu Young Africans ALLY Kamwe akiwa na CEO Andrew Mtine nao wakianza safari hapa kwa ajili ya kufanya maandalizi kule nchini Tunisia.
Maisha ndio maisha kweli. Tushachelewa.
Dakika chache
Aliwaambia lolote mashabiki.
Tuna kwenda Tunisia kucheza dakika 90 nyingine za pili baada ya dakika 90 za hapa kumalizika. Matokeo ya hapa yalikuwa bila bila, kwa hiyo tunaamini inshallah tuna nafasi ya kufanya vizuri pia Tunisia.
Tuambie hali ya kikosi jinsi ilivyo kwa wachezaji, lakini pia benchi la ufundi kuelekea mchezo wa marudiano.
Morali ya timu iko juu sana, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, tunajua umuhimu wa hizi dakika 90 za Tunis na tunakwenda kupambana tukiwa wamoja. Tumesikia maoni na mitazamo ya mashabiki na wanachama wetu, na kama viongozi, sauti ya president ilizungumza, tukasema tumepokea na tunakwenda kuifanyia kazi inshallah.
Dakika 90 za Tunisia ni kama dakika 90 za mwisho hivi kujiokoa kusalia katika michuano hii ya kimataifa barani Afrika. Hebu zizungumzie kidogo.
Ni dakika 90 ngumu kwa nature ya mpira wa Afrika unapocheza away ni dakika 90 ngumu, lakini naamini inshallah kwa maandalizi ambayo tuko nayo na that's why tunasafiri mapema pia kwenda Tunis, ina maana mipango mikakati ambayo uongozi wa ushirikiano na benchi la ufundi umeiandaa itatusaidia kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Asanteni.
Nani amekasirika? Amechukua nani? Wewe Esther.